Narok ambapo kwa miaka nyingi kaunti ya Narok imeongoza kwa visa vya mimba za mapema kwa asilimia 40. Lakini kulingana na ripoti ya utafiti ya hali ya afya nchini ya mwaka 2022, idadi ya visa hivi imepungua hadi asilimia 28. Kulingana na kamati ambayo imetwikwa jukumu la kukabiliana na uovu huu, hii ni hatua kubwa katika kukabiliana na dhulma za aina yoyote ile ya kijinsia. Aidha, visa vya ukeketaji pia vimepungua katika kaunti hiyo kutokana na ushirikiano kati ya mashirika mbalimbali, serikali za kaunti pamoja na serikali kuu.
Narok County has been leading in teenage pregnancies at 40%. But with the KDHS report of 2022, this has now come down to 28%, which is an achievement, although we still have a lot to do. On FGM, it has been at 78% prevalence, but it has now dropped to 51%.
I think the issue of teenage pregnancy cuts across all. What needs to be done is to sensitize both boys and girls on teenage pregnancies, not only girls. We need to bring boys on board so that they can know these are their sisters, these are their colleagues, and they need to take care of them, not to impregnate them.
Pamekuwepo na matatizo ambayo yamesababisha kusiwepo na matokeo ambayo tungependa, na mojawapo ni kwamba jimbo letu la Narok halijajizatiti kuhakikisha kwamba rasilimali zinafuata sera ama ukipenda policy ambazo tumeziweka, na ndio maana tunazidi kwa kuuliza jimbo letu kupitia uongozi ambao uko kuweka rasilimali ambazo zinatosha ili kwamba baada ya miaka mingine 5 ijayo tuweze kuona mabadiliko yafaayo.
Ukanda wa kaskazini ya